Kwa muda wote. Wale wafuatiliaji wa mitandao wamekumbwa na mshtuko wa namna yake, mshtuko wa moyo mara baada ya taarifa za kusikitisha juu ya gwiji wa soka nchini Nigeria. Huyu ni nyota wa zamani wa timu ya Anderlecht ya nchini Ubelgiji, mchezaji na nahodha wa zamani wa Super Eagles ya Nigeria, wakatoa ubingwa wa Afrika mwaka 1994 kule nchini Senegal, lakini pia ni kocha aliyeweka rekodi ya kuwa mchezaji na kocha kuweza kuipa Nigeria ubingwa wa Afrika mwaka 2010 pale nchini Afrika Kusini dhidi ya Burkina Faso. Anaitwa Stephen Keshi, mwana wa Afrika ambaye amefariki dunia alfajiri, amini usiku wa Jumanne wa jana pale mjini Benin City nchini Benin, ambapo alikumbwa na mshtuko wa moyo na kufikwa na umauti. Alikuwa safarini kuelekea nchini Afrika Kusini kwenda kusaini kandarasi ya kuifundisha timu ya Orlando Pirates. Stephen Keshi amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 54. Huenda kawa unajiuliza mtazamaji, Stephen Keshi ni nani? Hebu shuhudia katika picha hizi uweze kumwona mwana wa Afrika huyu Stephen Keshi ambaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 54. Bado taifa lake linamhitaji. Aliweka rekodi ya Nigeria mwaka 1994 wakiwa na nyota wengi sana akiwemo kina Sunday Oliseh na nyota wengine wengi kina Rashid Yekini, kina Celestine Babayaro na nyota wengine wengi sana kina Peter Rufai, wakachukua ubingwa wa Afrika baada ya kuwafunga Zambia katika mchezo wa fainali pale nchini Senegal. Na wakafanya hivyo mwaka 2010 ambapo akiwa kocha akafanikiwa kuiongoza Nigeria kuchukua ubingwa wa Afrika pale Afrika ya Kusini baada ya kuwafunga timu ya taifa ya Burkinabe ama Burkina Faso na kutoa ubingwa wa Afrika. Akiwa safarini kwenda kuanza kazi na kusaini mkataba kufundisha timu ya Orlando Pirates, Stephen Keshi hatunaye. Stephen Keshi amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 54. Huyo ni nyota wa Afrika Stephen Keshi. Dunia itamkumbuka, Afrika itamkumbuka Stephen Keshi.
There's a lot of thinking, a lot of tactical play that must be done. But I thank God it's been going well. I just hope it continues. It's been good. We spend a lot of time with ourselves in the camp, during tournaments and all the stuff. We spend years, playing together for national team.
Akiwa bado ni kocha wa timu ya taifa ya Nigeria, akizungumza namna anavyoishi na vijana wake, alikuwa akifanya nao kazi vipi ili na kupata mafanikio aliyopata kwa kutoa ubingwa wa Afrika mwaka 2010.
I think it's good. I mean, I actually thought more of my past era when I was a captain, and the likes of late Rashidi Yekini and late Thompson, Olia, and so on and so forth.
Mitandao mingi kwa mtandao wa SuperSport umezungumza juu ya taarifa ya kifo chake. Mitandao ya nchini Nigeria pia imemzungumzia marehemu Stephen Keshi na kilichomtokea ni mshtuko tu wa moyo, amepata heart attack na amefariki dunia nyota huyo ambaye alikuwa safarini kwenda kuifundisha timu ya Orlando Pirates.
We had this great oneness as brothers just flourished.
Na Orlando, kumbuka, wana hasira kubwa mno timu hii mara baada ya kukosa ubingwa wa ligi ya pale nchini Afrika Kusini kwa msimu uliomalizika hivi majuzi.
And I think that was what was lacking before my arrival at the national team. There was no that family unit going on in the team.
Na nyota huyu ni miongoni mwa makocha wachache walioweka rekodi ya kuwa wachezaji na kutoa ubingwa wa mataifa Afrika, na wakawa pia makocha na kutoa ubingwa wa mataifa ya Afrika mwaka 1994 na mwaka 2010 pale nchini Afrika Kusini.
There was no respect. But now I can see where you see the older boys in the team now are carrying the younger ones, and there's this mutual respect and responsibilities going around the team, which is the bonding, which is making the bonding so solid, which is good, because it's not just playing the football.
Hapa ni akiwa kocha Stephen Keshi, miaka 54, mwanaume huyu wa shoka ambaye wa Nigeria, wa Afrika na duniani watamkumbuka, amepoteza maisha.
You need that unity going to the field and stick together.
Mwenyezi Mungu aiweke mahala pema peponi roho ya marehemu Stephen Keshi. Amin.